Wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe amesema watatengeneza njia mbadala katika eneo la Wazo ambayo itaanzia katika kiwanda cha kutengeneza saruji kiitwacho Twiga Cement ili kupunguza adha ya ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara katika eneo la Wazo. Amesema njia hiyo mbadala inatarajiwa kutengenezwa kuanzia kiwandani hadi maeneo ya Boko CCM na kusema jambo hilo litafanyika baada ya kukaa kikao baina ya Tanroad, TARURA na menejimenti ya kiwanda ili kuweza kutambua jambo hilo litafanikishwaje.
Kata 20 Kinondoni, kata kubwa wilaya ya Kinondoni, kata ya Wazo hii inakwenda mpaka Mivumoni mpaka Madale kule, mnapakana kule juu na Boko kule juu vile hivi. Hii ni sehemu ya watu wengi, na barabara hii baada ya serikali kuboresha, magari yameongezeka na ajali pia zimeongezeka. Ngoja niwaambie ndugu zangu, Kinondoni sio Wazo peke yake. Kinondoni yetu ndio wilaya ambayo inaongoza kwa kazi kubwa inayofanya na kamanda wetu Mtatiro. Tumpigie makofi. Yaani makosa madogo madogo ya barabarani ambayo trafiki wanayakamata kila siku ni zaidi ya makosa 900. Na hakuna wilaya inayofikia Kinondoni Tanzania nzima. Kila siku ya Mungu makosa wilaya ya Kinondoni zaidi ya 900. Na hiyo wanakamatwa na vijana wa kamanda wetu Mtatiro yuko hapa, wapo kazini. Hata jana wakati wa ajali hapa hivi amekosa kosa trafiki pale, nadhani mnafahamu, anavuta magari huku limetoka huku, mkamwai ni wenyewe mkamwambia toka toka, akakimbia. Unajua alichanganyikiwa, alikimbia kabisa kuonekana tena. Ilibidi kamanda Mtatiro aweke mtu watu wengine tena pale. Yule alikuwa pembeni kabidi asogee pale. Huyu kabiki saikolojia ndio hivyo tena, ni kifo ndugu zangu. Kifo hakionjwi, lazima tukubaliane. Sasa makosa haya yanatokea Kinondoni, yale ambayo tunakamata sisi. Ikifika Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kidogo, miundombinu ya barabarani inaharibika kuliko wilaya nyingine yoyote katika mkoa wa Dar es Salaam, Kinondoni. Ndugu zangu, angalia sehemu za kumwagilia moyo za saa 24 zote zipo Kinondoni. Zote zipo Kinondoni. Wakifunga wilaya zingine wote wanakuja wapi? Kinondoni. Maeneo mengine yapo Wazo huku juu kuna kelele nyingi nazisikia huku. Watu wanamwagilia moyo tu. Ah, RPC shahidi yangu si huyu hapa. Maana ndio halali. Ananiambia mkuu kuna Wazo. Wapi wapi? Wapi? Ijumaa, Jumamosi, Jumapili miundombinu inaharibika ya barabarani na maisha ya watu yanapotea. Wito wangu kwa madereva, moja, usiendeshe gari ukiwa rangi ya dhahabu. Hata wewe tunakuhitaji. Kamanda yuko hapa, magari yamekuwa yakikaguliwa barabarani. Sasa hivi kamanda kasikia, tutaingia kukagua kwa kule ndani. Na Twiga watoa ushirikiano, na hilo halina mjadala. Hatuwezi kuona maisha ya watu yanapotea. Na kazi hiyo niwaambie, kamanda kaishaianza tayari. Tena alichofanya ameongeza watu. Kamanda, nakushukuru sana kamanda. Naomba tumpigie makofi kamanda wetu. Kwa ndugu zangu, ombi lenu mliotoa tumeanza kulifanyia kazi tayari. Na hatuwezi kusubiri kwa kweli hata kidogo. Maisha na uhai hauna. Tusizungumzie ati amekufa, haiwezekani, haipo. La pili, Roma haikujengwa siku moja na Maka. Ndugu zangu, tuwe wa kweli. Roma haikujengwa siku moja na Maka, mdogo mdogo, kwa malengo ya muda mrefu. Ndio maana nimekuja hapa na meneja wa TANROADS mkoa. Hii ni barabara yao, awasikie, ayachukue, waingize kwenye bajeti inayokuja ili barabara hii itanuliwe. Sasa hii tuwe wa kweli, haiwezi kufanyika ndani ya wiki moja, itakuwa ni siasa chafu. Na mimi ni mkweli, na mimi na imani yangu kwa Mungu, lakini linachukuliwa na uzuri. Mwenyekiti uko hapa halmashauri, ukishana kamati hiyo, yaandikeni hayo maombi yenu, mimi naambatanisha na huu ni mkutano rasmi wa wananchi wa Wazo.
Wananchi wa Wazo wameomba barabara itanuliwe na iandikwe kwa leo hii tarehe 10 na ngapi leo? 12, si ndio? Tumekubaliana kuomba, mmeomba kwenye serikali na mimi ndio mwakilishi wa serikali, nimepokea, na hapa niko na meneja wa Tanroad mkoa yuko hapa, inaingia kwenye minutes zetu za leo ili tulipeleke juu ili tuweze kutatua upana wa barabara hii. Sawa ndugu zangu, tukubaliane kwamba kazi ya mainjinia lazima iwe ya mainjinia, isiyo ya kwetu. Kwa mfano leo tunazungumzia kwamba mtu akiwa na gari aweze kuchopeka pembeni, tusiwasahau wapita kwa miguu, sio wote wenye magari. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, sio wote wenye magari. Mheshimiwa mwenyekiti yeye ana gari amesahau kama nyinyi hamna, wengine hatuna magari. Lazima mainjinia watatengeneza sehemu za kupita kwa miguu, na lazima hizo vizuizi vikae ili kuzuia mwenye gari asije akaenda sehemu za wana miguu akagonga watu wengine. Uhai wa mtu hauna mbadala ndugu zangu. Kwa tunapoliangalia swala hii, tumwangalie kila mtumia barabara, mpita kwa miguu na mpita kwa gari. Tusiwapendelee wenye magari, na wakati sisi hapa sasa hivi tutapita pembeni, mtapanda daladala kule mbele. Lazima wote waangaliwe. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo injinia wetu wa mkoa, na kushukuru umekuja, umesikia, tunaingiza leo hii, tunayachukua haya. Mwenyekiti wetu wa mtaa Mashauri, najua wewe ni jembe sana, ukishana kamati, kamati msimvuke, kamati msimvuke, kamati nisikilizeni, tunazungumzia uhai wa binadamu hapa. Ndugu zangu wa Wazo, naogopa kusema Wazo oye kwa sababu tuko kwenye msiba. Sawa ndugu zangu, na lazima tushughulikie, na mimi niko very serious, nafahamu uhai wa binadamu. Kwa hiyo kamati, mshirikiane na mwenyekiti wenu, mshirikiane na mlete mapendekezo hayo kwa maandishi. Mimi nimeyachukua haya sasa hivi hapa, TANROADS ameyachukua, TARURA ameyachukua, na nyinyi mmesema mmeandika, leteni na msichelewe. Jumatatu asubuhi leteni pale ofisini kwetu pale, na mimi niandikie na ambatanisha na wapelekea viongozi wangu ya wilaya, nafanyia wilaya. Sasa ya kwangu ya wilaya haya kusema kukagua tume tayari. La tatu, barabara mbadala. Ndugu zangu, swala hilo halina mjadala. Tunazungumzia maisha ya watu hapa. Linalowezekana kulifanyia kazi lazima lifanyiwe kazi. Na swala hili tayari nimeambiwa kwamba tumezungumza wenzetu wa Twiga Cement wamekubali. Moja, upande wa barabara ile ya kule inapita Boko kule magereza, pia kuna binadamu kama ninyi wa huku, wanadamu na nyama kama ninyi wa huku. Sio kwamba kule hakuna watu, wapo binadamu kama sisi. Lazima mkumbuke, ni wajomba zetu, jirani zetu, marafiki zetu. Yanatokea hapa pia, tunataka yasitokee pia kule, lakini lazima tupunguze trafiki ya magari upande huu. Yakiwa mengi hapa, ajali inakuwa nyingi. Kwa hiyo lazima barabara ya kule itengenezwe ili kupunguza magari yanayopita huku. Na uzuri wa kule, sehemu ndo kubwa iko ndani ya Wazo, sehemu ndogo iko kwa wananchi. Kwa hiyo tumeongea na wenzetu wa Twiga Cement, kuanzia Jumatatu waanze kutengeneza sehemu yao ya ndani ya kupita hayo magari. Kazi inaanza hiyo. Ule upande unaanzia pale nje kushuka chini mpaka barabara kuu kule, barabara ya Ali Hassan Mwinyi pale vile. Jumatatu asubuhi kesho kutwa wanakaa kikao Tanroad, wanakaa TARURA na Twiga wenyewe, na michoro wameshachora, na Jumatatu idhinishwe ili wawe tayari kuanza kutengeneza barabara ile ya kule vile. Sasa ndugu zangu, kutokana na mambo ya mainjinia wetu wenzetu hapa wameomba ndani ya siku moja siku mbili, mainjinia wananiambia kwa urefu wa ile barabara ya upande wa kule inachukua mwezi mmoja mpaka mwezi mmoja na nusu. Ni mainjinia hao.
Na siwezi kwenda kinyume na mainjinia, siwezi kwenda kinyume na mainjinia, lakini kwa usimamizi wa serikali nataka ndani ya mwezi mmoja na nusu walau kule pa kazi imefanya nini, imekamilika kule ndani kule, ili magari tupunguze idadi, wanasema traffic ya magari yanayopita hapa, ili tuweze kupunguza ajali. Lakini malengo ya sasa hivi kuanzia juma leo hii magari yatakaguliwa kama kawaida ili yapite hapa vizuri. Hilo yawezekana, na kazi hiyo imekwisha anza. Mmezungumzia Sesara kwamba hawa wenzetu watu wa Simba wanafanya nini, mbona hawasaidii? Juzi nimefanya kikao na watu wa cha Simba, cha Chui, cha Tembo. Ni kweli huku hakuna shule, hakuna shule huku, na tumewaambia ukiacha hiyo Twiga hapo upande wa pili kule, na wamekubali kutoa eneo la kujenga shule. Kwa hiyo kwa mikutano yetu hii hapa tunaendelea sasa tupate hilo eneo, na fedha imeshakuja milioni 600 Mheshimiwa Rais katuletea kujenga shule eneo hili.